Dada, sabuni bado nazo dada. Dada, sabuni bado nazo.
Njoo, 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 njoo.
Brother.
Eh? Oya, unafanya nini? Unafanya nini?
Oh, brother.
Eh? Unafanya nini?
Hamna, hamna, hamna brother.
Subiri.
Brother.
Nitakuonyesha.
Brother, mimi rafiki yangu tu. Brother.
Yes, bingo. Eh?
Ah, hamna.
Wewe wewe unatadharau.
Brother, brother, hamna, sijafanya kitu brother, brother, nisamehe.
Eh?
Brother, sijafanya kitu.
Wewe unatadharau.
Brother, nisamehe, nisamehe, nisamehe brother.
Eh? Wewe unatadharau.
Hamna, nisamehe brother.
Wewe si kidume.
Hamna, hamna. Nisamehe brother, nisamehe, nimekosa, nimekosa brother.
Wewe si kidume. Wewe si kidume. Eh? Unafanya nini hapa? Usiongee na mimi fala.
Sawa, nimekuelewa.
Nitakuzibua sasa hivi.
Nisamehe, nisamehe.
Wewe unatadharau.
Hamna, nisamehe, nisamehe.
Wanangu wa Ndema,
Eh, mama.
habari yako?
Nzuri, shikamoo mama.
Marhaba. Vipi? Mbona kama unatembeza sare mwenyewe bi harusi?
Naheshimu kazi yangu, ndio inaniweka mjini, anayenilinda Mungu, na ndiyo maana najiamini. Oh. Eh, mama, mambo kwa ushahidi.
Sasa hii ndio sare. Mimi najua sare vitu vinakuwa vinafanana. Mbona hivi tena?
Mamangu, hii sio sare, hii biashara. Mwanamke ujasiriamali, habari ya kukaa ndani kama utumbo ishapitwa na wakati.
Sana.
Nauza kanga, mkopo shilingi 20,000, keshi 18,000. Daftari ninalo kwa ajili ya kumwandika mtu anataka kubandika kila siku bukubuku napitia. Haya mamangu, nakusaidiaje?
Kanga ni nzuri. Za Zanzibar hizi eh? Basi mimi nataka kanga zangu hizo.
Ndio.
Mbili. Hebu shika kwanza. Ya kwanza hii hapa. Alafu ya pili naomba nisaidie kuchagua.
Ah, kachagua mwenyewe unayoitaka mamangu.
Basi ni hapa mpunga kisele.
Tatumbea.
Mbili, 40,000 eh? Yaani hii hapa mwanangu. Haifiki mwezi, haifiki wiki mbili, wiki moja. Mimi ndani ya siku hizi tatu nakuwa nishamaliza deni langu 40,000. Nitakuwa nishakulipa.
Sawa mamangu, lakini mimi naona kama ningekuweka kwenye mfuko.
Hapana mwanangu, naweka tu kwa fani zinafika hizi.
We mtu mzima. Mtu mzima kuweka kwa pani sio kila mtu akuone. Hapana, hizi nguo nakutilia kwenye mfuko mamangu ili kutengeneze heshima. Mie tena Wandema mweu, kichwa changu kina upepo. Nichukue hizi kanga doti mbili shilingi 40,000 nikupe wewe mama, usiye na kazi, usiye na biashara, huna uwezo wa kupata hela, mikopo kila kukicha, boga chona kudai, kausha damu anakudai, majumbani ndo usiseme. Nikakupe shilingi 40,000 yangu. Mama, uko timamu kweli?
Kwa hiyo ulijua kabisa mimi sitoweza kulipa. Ulinionyesha nini biashara yako?
Mamangu, mimi sikukuonyesha kwa sababu ya nini wala nini. Wewe umeniita hapa Wandema, hiyo ndio sare. Nataka nikuonyeshe kwamba humu ndani nimebeba nini, kwamba nimebeba nini, biashara. Lakini usingenisimamisha mimi nisingekuonyesha. Na kujua huna uwezo kulipa. Sasa nikuonyeshe za nini?
Hivi katika biashara nifanya biashara? Kanga doti nne zinakuangasha na jua hizo. Eh? Sio umehangaika nazo toka asubuhi mpaka sasa hujapata biashara mteja. Basi hasira zako zote nimalizia mie. Wapo watu wanaofanya biashara wanahangaika na mavitenge, biashara kubwa kubwa, vitenge vinatoka Kigoma, vitenge vinatoka sijui wapi, vitenge vya waksi. Hapo nitajisifu kwa mfanya biashara. Biashara katika biashara, biashara. Tena matenge ya maana.
Basi mama, ngoja kwanza usikaushwe mate mdomoni ukashindwa kupumua. Mimi nimeona vitenge unavyo. Vitenge tu? Ah, mamangu unavyo. Vya Msumbiji, vya Kigoma, mama sijui vya wax. Wapi watoe vitenge usipaka vya Burundi.
Mwenyewe unanijua, unanijua.
Mamangu unavyo. Tulia mama kwanza, nataka nikusuuze. Vitenge unavyo kweli kweli. Kamba ukianza kufua 3 4. Hodari kweli kweli. Huu mzigo kwa taarifa yako angeutaka Walda. Najua mchakalikaji. Akienda kichwa kimoja tu kashalipa shilingi 40,000 ya watu. Ningempa. Lakini wewe kwanza kwa umri wako ulionao mamangu, huna uzee wa kutisha wewe, wa kushinda kutafuta bwana akakuweka mjini. Wewe mama wewe bado.
Damu inakuchemka, mtoto mbichi, ni vile tu umejilegeza mwenyewe. Lakini kama ungekuwa hujajilegeza, na kwa pia mbele ya Mwenyezi Mungu, wewe sasa hivi ndani kabati wewe unafunga na goti. Mimi sikufichi kwa masuala haya ya nguo. Lakini mamangu, kutokana na hizi nguo nimekunyima maneno yanakutoka mdomoni. Lakini kwamba nini? Tuna neno letu hili moja. Maneno ya mkosaji, ya mkosaji. Oi, kacheza unapochezaga mtu mzima kileta.
Kwa hiyo nisikize kwambie kitu. Wewe mtoto mdogo. Mtoto mdogo nakuzaa mwenyewe, niko nje nafanya mazoezi na kutoa wewe. Unanitukana maneno kama hayo mimi wewe? Mtoto mdogo kama wewe unakuja kunizalilisha mimi? Eti mama mtu mzima kama wewe bado damu inachemka. Sijui kitu gani? Wewe Wandema, kwa biashara gani basi unafanya hiyo mikanga? Unata haya, watu na mashuka ya Kigoma. Biashara kubwa kubwa tunazo. Unahangaika najua mtoto mdogo kama wewe, pumbavu wewe. Utamuuzia huyo na mwenzio, lakini sio mimi. Tena ukome na mwenzio.
Haya, za hapa nyumbani.
Nzuri.
Umeshindaje?
Salama, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Umependeza shoga yangu.
Asante.
Nani kakusuka?
Mae pale.
Ah, umedamshi, yani umedamshi mwanangu, yani leo umenoga vibaya mno, ila sasa haya mavazi shoga yangu. Haya mavazi nataka sasa hivi uyabadilishe. Sijui umenielewa mwanangu? Nimekuletea zawadi nzuri hiyo. Wow. Nguo hizo mwanangu nimekuletea uvae.
Mama mdogo, suruali.
Eh, suruali mwanangu.
Kweli mama mdogo unaniletea suruali mimi na suruali?
Yaani ukivaa utapendeza hizo nguo, utapendeza vibaya mno. Kwanza shoga yangu kuna kitu nataka nikwambie. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Mwanangu, maisha kama unavyoyaona sasa, maisha yalivyokuwa magumu. Inatakiwa nilipe kodi ya nyumba. Inatakiwa nilipe bili ya maji. Nilipe umeme, hela za ulinzi, hela za taka. Asubuhi nikugharamie vitafunio. Mchana nikulishe, usiku nikulishe. Na hivi maisha yalivyokuwa magumu. Kwa hiyo natakiwa mwanangu sasa hivi tusaidiane ya maisha. Sijui umenielewa?
Nakuelewa mama mdogo.
Kama umenielewa nashukuru.
Hii mama mdogo mimi nimekuelewa. Nilikuwa nasema hivi nitatafuta mtaji nifanye hata biashara ndogo ndogo, lakini swala kujiuza ni kwangu hapana.
Kwa mimi nimekwambia ujiuze mwanangu? Au mimi mamako najiuza? Mimi sijakwambia ujiuze. Nimekwambia tusaidiane maisha. Kwa hiyo sasa wewe utajua ufanye biashara gani ili tusaidiane hizi changamoto tulizokuwa nazo.
Mama mdogo, nimekuelewa.
Haya, nenda kajaribishe kwanza hizo nguo. Je, nikuone hapa.
Pendeza.
Mama mdogo, suruali.
Suruali.
Mimi na suruali, mimi ni mke wa mchungaji jamani mama mdogo.
Yaani binti ulivyokuwa mzuri, ulivyokuwa mrembo, unang'ang'ania hayo manguo ya suti au ya vitenge. Angalia suruali ilivyokupendeza na kiblauzi mwanangu. Umenoga. Nisikilize. Kama bado unamng'ang'ania huyo mwanaume wako, hii nyumba itakushinda. Huyo mwanaume wako ana msaada gani? Tangu ulivyokuja hapa alishaita hata chumvi au sukari? Ana msaada gani anakusaidia?
Mama mdogo, yule ni mume wangu, tumefunga naye ndoa kanisani. Hizi changamoto ndogo haziwezi zikatutenganisha mama mdogo.
Sasa nisikilize. Kama hutaki kusaidiana majukumu bado unamng'ang'ania huyo mwanaume wako, hapa nyumba itakushinda. Sijui umenielewa? Utaondoka hapa.
Sasa hivi salama.
Salama za kwako. Karibu.
Asante. Samahani dada, mimi nina shida. Kwanza naumwa kichwa, kizunguzungu, kichefuchefu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hapa sasa nimetoka kula nimetapika hatari.
Sawa sawa.
Yaani mimi ninavyoona ni wazi kwamba nina mimba.
Unahisi vipi wakati hujapima?
Mimi ninavyoona tu dada yangu. Kwani hauna pitu?
Pitu zipo lakini hauwezi ukatumia kwa sababu hali yako hujaijua. Kikubwa kitu kwa tunatakiwa kukifanya ni kufanya vipimo. Unaweza ukachukua testi ya UPT ukajaribu kucheki uangalie kama ipo au haipo. Na ikishindwa kuleta majibu ambayo hujaweza kuelewa, unaweza kwenda hospitali pia kwa ushauri zaidi. Kwa sababu homa ni nyingi sana, unaweza ukawa na UTI, ukawa na typhoid au changamoto yote ile kwenye mwili ambayo ikakuletea result kama hivyo, mwili kuchoka jinsi unavyojisikia. Lakini kama utakuwa unaweza, jaribu kwanza kucheki.
Mimi dada yangu wanazo ungenipa tu nikaitoa hii mimba.
Siwezi nikakupa hiyo pitu kwa sababu kuna watu wengi wanahitaji sana watoto. Sijui umenielewa vizuri? Ehe, kuna watu wengi wanahitaji sana watoto. Nafikiri sio vizuri sana kufanya hicho ambacho unatakiwa kukifanya. Ndio maana nikakushauri kama utakuwa unajisikia utofauti zaidi hivyo unavyojisikia, hospitalini ukienda ndio utapata ushauri zaidi kwamba ni kitu gani kinachosumbua kwenye mwili wako.
Haya, na hicho kipimo shilingi ngapi?
Kinauzwa shilingi 1000.
Nipe nikajaribu kuangalia.
Sawa, asante. Na vipi kuhusu matumizi yake, utakuwa unaelewa labda jinsi ya utumiaji?
Hapana.
Aha, naomba nikuelekeze, unisikilize kwa makini.
Haya.
Umeona huku nilikoshika? Sampo yetu ya mkojo utaenda kuishia hapa. I mean kwamba mkojo usivuke huu mstari wa blue. Utaacha kama dakika 5 kidogo, utatoa hichi kipimo, utaweka sehemu ambayo iko flat kwa ajili ya kupa result hili eneo. Kwa hiyo ikitokea mistari miwili nyekundu, maana yake hapo utakuwa na ujauzito. Na ikitokea mstari mmoja, maana yake utakuwa hauna ujauzito. Sawa? Nafikiri nimeeleweka vizuri.
Sawa, nashukuru dadangu.
Haya, asante.
Ila kama itakuwepo itabidi tu nitoe, siwezi kwa kweli.
Ndio. Hapana, usitoe rafiki yangu. Nikwambie kitu. Kuna wanawake wengi sana wamekuwa na changamoto kwenye swala la uzazi. Sio, umenielewa? Kuna watu wanashinda makaburini, kuna watu wanashinda kwenye njia panda wanavunja nazi kwa sababu ya kutafuta uzazi. Sio, umenielewa? Ehe. Na kama ukiona hivyo, nakuomba uitunze tu kwa sababu hata kama ni mtoto atakuwa ni mali yako. Wewe mamako angekutoa ungekuwepo mpaka leo.
Haya dada, nashukuru.
Sio, umenielewa? Haya, asante, kila la heri. Haya, karibu.
Haya, asante. Haya.
Shem, mambo?
Ah, salama kabisa. Mambo vipi?
Safi za majukumu.
Ah, za majukumu namshukuru Mungu Shem. Sijui habari ya utokako.
Shem, nimekuja. Nilikuwa na shida.
Kumbe ndo jinsi ulivyo mzuri hivyo. Kumbe siku zote unafichaga uzuri wako kwenye nguo za vitenge. Hivyo ulivyovaa ndo unapendeza. Karibu sana.
Shem, mimi kwenye ndoa yangu hatupo sawa pamoja na mume wangu.
Hauna haja ya yote kujielezea kwa sababu shida zote nazifahamu, lakini kutokana na mazingira hapa nje si vyema tukaongelea hapa. Karibu ndani.
Shem, hapa hapa panatosha. Hapa hapa panafaa. Shem, nilikuwa naomba unisaidie mtaji kidogo, hata 50,000 tu niweze kufanya biashara ndogo ndogo.
Kwa swala kuhusu mtaji, kwangu mimi hakuna shida, endapo tu ukikubaliana na sheti langu nitakalokupa.
Shem, mimi nipo tayari. Hata ukiniambia ukinipa hiyo nikaizungushia afu baadaye kurudishia, mimi nipo tayari.
Sheti langu na kuhitaji uwe na mimi.
Wewe pumbavu nini? Wewe leo ni wakuniambia hiyo hayo maneno kweli? Una akili timamu? Wewe si rafiki wa mume wangu, kipi unachokisema? 50,000 tu ndo inivunjie miazi nikakuvulie nguo wewe. 50,000 ya mtaji. Mimi nimeona wewe ndo mtu wa kunisaidia, kumbe na yeye una akili. Ni wale wale. Lo, una haya wewe.
Sikiliza. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Afu kwanza yule mshikaji mwenyewe akufai nikwambie. Kuwa naye ulikuwa unapoteza muda. Kuwa na mimi. Kila kitu unachohitaji nitakupatia.
Sio sababu hiyo ya kuniambia mimi hivyo.
Mwanamke,
50,000 sio isikufanya hadi mimi ikanishushia zangu shemeji.
hata hivyo sina haraka na wewe. Najua nitakupata tu. Mimi ndo UXBC. Sukari ya warembo.
Karibu.
Asante, vipi ya mkuu?
Safi za wewe.
Poa, nakupigia simu shoga yangu ananiambia upo kwa shemeji ndio umehamia.
Shoga yangu ndo nimehamia mazima kama unavyoniona.
Nimekuja dada wangu nina ubuyu mzito. Wada. Wada bwana amelikupua jambo ambalo anashindwa hata mwenyewe kulimaliza. Kuna mashoga zake upande wa huko, sio alimwalika birthday, dada yule hajaenda. Wale watu wamechukia. Wamemtafutia kijana aende naye gesti. Dada akampiga picha za utupu atupe mtandaoni.
We.
Sasa midai tulivyokaa ndani pale, sura nilipokea simu. Adija ndo alinipigia. Si unamjua Adija? Ndo katoka nje kunipa taarifa hizo. Dada mimi nilitoka pale wangu na kwamba namtafuta Tizo. Nikakutana naye njiani. Ndo tukabebana mpaka eneo la tukio.
Jamani Walda. Mbona umalaya mkubwa huyu? Sio wenzio wote tunadanga, lakini Walda yani ameshindikana. Jamani. Yatamkuta mazito zaidi ya haya.
Kazalilika. Hapa ninavyoongea na yeye nimewacha wamebana na Tizo ameondoka manyumbani kwao. Ila umbea ndio huo dada. Sasa mimi tena natoka kule wangu ni kuwahi nafika pale kufuli na kupiga simu kwa shemeji, hai kabisa niunganishe nije. Hakuliko ni naye na umzigo.
Ila ndugu yangu tuachane na masuala ya Walda. Kuna kubwa hapa dada yako limenikuta. Alikai kichwani, alikai mgongoni, halibebeki. Zito hatari. Mambo kwa ushahidi.
Jambo gani?
Leo nikuta ndugu yako hayo.
Hey, dawa ndema hata wewe. Wewe kwa tufundishe sisi tusicheze rafu, tucheze salama. Wewe umekuja kuingia umkenge dada.
Maua, upasi kunilaumu katika hili. Wewe mwenyewe unajua wazi kwamba nyinyi wenzangu kila mwezi mnaingia. Mimi naweza nikakaa pale miezi mitatu, miezi miwili, sijaingia kabisa. Nikajua ndo kawaida yangu. Wewe mwenyewe kama unakumbuka kumbukumbu zako vizuri, mimi nimetembea na dokta miaka yote ile. Nimebinjuka hamu yangu. Mimba haikuingia, dawa zote nimekunywa. Daktari kashinda. Leo nimeingia kwa huyu kidudu mtu. Majibu ndo hayo ndugu yangu. Nafanyaje mimi jamani Maua?
Haya mwenyewe kwa.
Tangu nimeingia hapa sura yake sijaiona. Hapa namsubiria muda wote akija atanikuta. Na ninataka kumsubiria kwa kitu hiki.
Bwana yule kila siku, Wandema nataka tukae na wewe, nikae mimi na wewe, Wandema tuishi wote, Wandema nikuoe. Sasa leo hii nataka nimnyooshe. Sifanyi kazi yoyote kwanza sasa hivi. Biashara naacha, vitumbua sipiki wala andazi, sitafuti hela kwa jasho langu kuanzia sasa. Yeye ana ubavu wa kunilea. Ngoma imeingia. Nakaa mguu juu, nitamnyoosha, nitamuendesha, unanijua.
Dandema umeniadhirisha mwenzio. Yaani ile mitoko yote nishaiacha. Unafikiri mimi peke yangu naweza nikatoka?
Bibi wewe, unataka kuniambia mimba ugonjwa? Nakula kigauni changu tunatoka kila sehemu. Ondoa shaka juu ya hilo.
Nimekuja shemeji yangu na kuulizia hapa. Haupo wageni ndio tumekuja kama wenyeji.
Sasa shem, si unajua hata nilikuwa natafuta. Dadako anataka kula mambo ya chini ya pua kidogo. Yes, umeona alivyo nawili kidogo, lazima apate msosi.
Sawa, Dandema. Mimi ngoja niende sasa, niwaache na shemeji mzungumze.
Haya.
Sasa mbona unaondoka? Yaani mimi nimekuja tu na unaondoka.
Hamna shemeji. Hamna. Nilikuja muda tu, niendeleeni kuzungumza.
Haya mwaya, karibu.
Haya. Kwa hiyo shemeji.
Haya, karibu.
Baba. Kile kilio chako, ndoto zako. Oh, Wandema, njoo tuishi wote. Wandema, nikuoe. Mungu amesikia kilio chako.
Nini?
Wewe unaona nini?
Mimi naona kama karatasi tu. Yaani nini sasa? Nikatupe.
Kipimo cha mimba.
Una mimba?
Hata nina malaria.
Unajua mimi niko serious. Wandema. Niko una mimba?
Sasa nimekwambia hicho kipimo cha mimba, alafu unaniuliza una mimba? Hapana, na malaria. Wewe ndio ulikuwa unataka hivyo? Ulikuwa unanibidua bidua eh. Na wewe unajifanya hivyo kusema una mimba, unakuikataa, si ndio?
Wandema, usiseme hivyo. Sio kama mimi nilikuwa nasema hivi, hapana. Mimi nilikuwa nasema vizuri tu ili tuishi wote pamoja. Lakini naona kama haujapenda ile swala la mimba. Kwa nini?
Wandema mimi nimepatikana jamani, Wandema mimi. He? Kama sijasoma.
Mimi sikamkataa mwanangu hata siku moja. Mimi natamani kuitwa baba muda wote. Sasa leo eti una mimba niseme tu nenda katoe kweli?
Ni bwana ungekuwa unaniambia vitu vya maana. Mimi niliona naambia nikaitoe.
Ukatoe? Amekukosea nini wewe? Kwa mimi nimemkataa?
Babangu, hiyo umeikataa umeikubali. Mimi ndo nishafika.
Nashukuru sana Wandema. Nadhani siku zimebaki chache nitaitwa baba. Hili ni begi lako.
Sasa shangazi yako, tumepishana hapo njiani. Yeye anatoka, mimi naingia. Ndio mzee.
Niko ndani.
Hapo hapo kwenye kwenda ndani. Kanitafutia miguu ya kuku. Mtoto anataka miguu ya kuku. Nije nile.
Usijali. Miguu ya kuku tu au kuna kitu kingine tuongeze?
Mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe, mtaa wa Supu, vibwanga kibao, mtaa wa Supwe, vioja kibao, mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe. Umdhania ndiye, kumbe siye, unacheka naye mchana, siku anakuuliza. Umdhania ndiye, kumbe si anaonekana stara, usiku anajiuza. Oh, yeah. Oh. Mtoto